Amen. Kaa pale ulipo sasa. Asubuhi ya leo nataka kuzungumza habari nguvu iliyopo katika mbegu. Nguvu iliyopo ndani ya mbegu. Nguvu iliyopo ndani ya mbegu. Tayari? Mbegu kama mbegu huonekana kama punje ya kawaida, lakini iko na nguvu. Kuna vitu tunavitumia leo, hakuna mtu aliyewahi kwenda Ulaya kuvileta huku. Vilisafirishwa vingine na mawimbi ya maji, vingine vilisafirishwa na upepo mkali, vikaruka nchi moja nchi nyingine, na vilivyotua kama punje vikaanza kuzaa katika nchi ile. Ndipo vingine tukaanza kuviona vinatokea. Hawa wanashangaa, hii ni nini? Ni ndizi. Hii ni nini? Vilisafiri kwa nguvu fulani ya upepo, nguvu ya maji, na wengine walisafirisha watu wakakibeba kitu sehemu moja mpaka sehemu nyingine. Ukienda Dar es Salaam sasa, kuna watu wanalia juu ya wale kunguru wadogo. Wale kunguru hawana baka hapa jeupe, wanawatesa watu wa Dar es Salaam. Kuna wakati walitoa zawadi, mtu akikamata watano akipeleka vichwa vitano anapewa hela. Nakumbuka hata mimi nikiwa Dar es Salaam tulikuwa tunapambana, tunatega ili kuwapunguza. Lakini kuna mtu alisafiri akaenda Misri. Alipofika Misri, kiongozi mmoja wakampa zawadi kunguru wawili. Wakamwambia tunakupatia hawa kama zawadi. Na alipowachukua akafika Dar akawarusha, ikawa ni kosa. Leo wamezaliana kila sehemu. Mbegu huonekana kama kitu kidogo, lakini ndani ya mbegu iko kitu kubwa. Hii nimeshika ni punje ya indi, ni punje ndogo ya indi ambayo hii unaweza ukaidharau sana punje hii, lakini ndani ya punje hii kuna mahindi mengi ndani yake. Haleluya! Bwana akamwambia Ayubu, mwanzo wako ulikuwa mdogo, lakini mwisho wako utakuwa ni mkubwa. Mambo huwa yanaanza kama madogo, lakini mwisho wake ni makubwa. Ukitazama unaweza ukaidharau. Unaweza ukaichukua punje kama hii ukaitupa sehemu ukaidharau. Kesho kutwa mvua itakapokuja ikanyesha, ikifunikwa na udongo, baada ya muda itatokea mche wa mwindi. Kesho kutwa utashangaa imezaa punje moja, imezaa mapunje ya mahindi zaidi ya 100. Lakini mwanzo ilionekana ni punje ndogo, lakini ghafla inakuja kutoa punje zisizokuwa na idadi. Yesu akasema mbegu hii isipokufa, isipoingia kwenye ardhi, itabaki kama ilivyo. Ikifa itatoa mazao mengi. Wakati Yesu anazungumza, anajitaja yeye kama mbegu, kwamba kwa kupigwa kwangu nitakapokufa nitatoa mbegu nyingi za tofauti. Na leo tuko mbegu hapa ambayo ni uzao tumetokana na Yesu Kristo. Kupigwa kwake Yesu Kristo leo kuna majabari wengi, kuna wakina Yesu wengi, kuna mitume, kuna watu wenye upako, kuna watu wanaotembea kama Yesu, wanasema kama Yesu, lakini mbegu iliyotafutwa ilikuwa ni mbegu moja. Iko nguvu sana kwenye mbegu. Jina la Yesu libarikiwe. Mwambie mwenzako usicheze na mbegu yoyote. Mwambie ndugu, usidharau mbegu. Haleluya. Jina la Yesu libarikiwe. Inaonekana kama punje ndogo, Lakini ndani yake inaweza kufanya mambo makubwa. Hebu tusome kwanza Mathayo 13:31. Mathayo 13:31, msomaji hapo. Mathayo 13:31 mpaka 32. Nianze hapo.
Akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na punje ya haradali
Ndio akisema ufalme huu wa Mungu ni kama punje ya haradali.
aliyoitoa mtu akaipanda katika shamba lake,
Mtu mmoja akaihamisha sehemu moja, akaenda kupanda kwenye shamba. Nini tafsiri ya shamba? Tutaangalia vizuri. Shamba ni moyo wa mtu. Haleluya. Moyo ukiwa mzuri utaleta mazao mazuri. Kama moyo huu ni jiwe, hautaleta matokeo mazuri. Kama moyo huu ni mbaya, una kichanga, hautaleta matokeo mazuri. Kama moyo huu ni kichukuu, hautaleta matokeo mazuri. Moyo ule au shamba lile, ikiwa ni moyo mzuri uliyejengwa kwa maombi, uliyejengwa kwa tabia nzuri, mbegu ikiingia lazima isababishe kitu. Hujanielewa? Kama umekuja hapa uko na moyo mzuri, nasema asubuhi ya leo mbegu ya Mungu ikiingia lazima asubuhi ya leo isababishe kitu. Kama ulikuja na hali mbaya, lazima utoke salama. Ulikuja huku uko na mawazo, lazima mawazo yatoke. Sababu leo tunaituma mbegu ambayo ni ya tofauti. Mbegu hii inafananishwa na punje ya haradali, lakini ndani yake inaonekana punje, lakini ndani ya punje iko na matokeo mengi, iko na mambo mengi ambayo yanaweza kugeuza mfumo wote wa maisha ya mtu. Haleluya! Jina la Yesu libarikiwe. Tulipopata neno la Mungu tulipata kama punje. Kupitia neno la Mungu mfumo wa maisha yetu umebadilika, tabia zetu zimebadilika. Leo hatukabwi na wachawi, leo haturogi ovyo, leo tumegeuza mfumo wa maisha yetu, sababu kuna nguvu ya mbegu ya neno la Mungu ambayo imeingia ndani. Na mtu mmoja aseme amina. Haleluya! Tuko hapa kwa sababu kuna aina ya mbegu ilipandwa. Jina la Yesu libarikiwe. Nasema jina la Yesu libarikiwe. Soma hapo, soma hapo, soma hapo, soma hapo.
nayo mdogo kuliko mbegu zote, lakini ikiisha kumea huwa kubwa kuliko mboga zote, ikawa mti, hata nyuni wa angani huja na kukaa katika matawi yake.
Mwanzoni huwa ndogo kuliko zote. Haleluya. Lakini ikimea inafanya mambo makubwa. Ikikutana na udongo mzuri inafanya mambo makubwa. Biblia inasema ndege watakaa, watu watakula kupitia wewe, watu wataishi familia yako kupitia wewe, kupitia wewe uliyepandwa neno la Mungu. Nasema watu wataokoka, mambo yatabadilika, sababu mbegu hii mwanzoni inaonekana kama ya kawaida, lakini mbegu hii iko na matokeo makubwa. Sema haleluya. Oh, haleluya. Petro wa kwanza 1:23 mpaka 25. Petro wa kwanza 1.
Kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili,
Sisi tumezaliwa mara ya pili,
si kwa mbegu iharibikayo,
si kwa mbegu inayoungua. Haleluya. Si kwa mbegu inayoharibika. Mbegu tunayo ni super, haiharibiki. Haleluya. Mbegu hii haiexpire, mbegu hii haipingwi, mbegu hii haiuawi na viwavi, mbegu hii haiuawi na mchwa, mbegu hii haiharibiki. Mbegu hii, wacha niseme mbegu isiyoharibika. Ziko mbegu zina expire, ziko mbegu zinakatisha tamaa, lakini mbegu hii iliyotuzaa sisi ni mbegu ambayo haiharibiki, mbegu original, mbegu pure. Asubuhi ya leo, wacha nikupe habari ya mbegu isiyoharibika. Umepandiwa mbegu nyingi ambazo zimeharibika, umepandiwa mbegu nyingi ambazo zina majibu, lakini mbegu ya asubuhi ya leo ni mbegu yenye majibu, ni mbegu yenye uzima, ni mbegu inayookoa, ni mbegu inayofariji, ni mbegu inayoponya, ni mbegu inayotenda mambo makubwa. Shika mwenzako mkono, mwambie usifadhaike. Mtingishe, mtingishe, mtingishe hapo, mtingishe. Mwambie usifadhaike. Asubuhi ya leo unapandiwa mbegu yenye uhai. Haleluya. Mwambie usiogope. Asubuhi ya leo sikia habari ya mbegu yenye uzima. Haleluya. Mwambie mwenzako umekuja sehemu sahihi, umekuja kanisa sahihi, kwa mchungaji sahihi, Kwa wakati sahihi. Na leo ni siku yako. Moyo wako unaenda kupokea mbegu ya uzima. Haleluya. Najua umepandiwa mbegu ya kufa kufa tu. Kuna watu wamekupandia mbegu kwamba huwezi kuishi. Umekupandia ni marehemu mtarajiwa. Mimi leo naitoa mbegu ya mauti na panda mbegu ya uzima. Naiondoa mbegu ya kwamba hufai na leo unaenda kufaa. Haleluya. Naitoa mbegu ya umasikini na kupandia mbegu ya utajiri leo. Jisikie kuwa tajiri mmojawapo. Jisikie kumiliki nyumba ya kwako. Jisikie kumiliki gari ya kwako. Jisikie kumiliki mali. Na kupandia mbegu ya matumaini leo. Naing'oa mbegu ya kishetani ndani yako. Mbegu ambayo imepandwa na watu, mbegu imepandwa na walimu, mbegu imepandwa na madokta, mbegu imepandwa na majirani. Asubuhi ya leo ninaing'oa mbegu mbaya, naipanda mbegu ambayo imekuzaa wewe mara ya pili. Leo utoke upya hapa ndani ya kanisa, leo utoke upya kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ulikuja umekata tamaa, leo utoke na matumaini, leo utoke ukiwa na ndoto za kufika mbali. Haleluya! Ile ndoto ya kwamba unaenda kufa leo tunaiondoa kwa jina la Yesu. Waliosema vibaya, tunaondoa mbegu mbaya, tunapanda mbegu ya uhai, mbegu neno la Mungu, mbegu yenye ushindi, mbegu yenye ushujaa, mbegu ambayo haipungui, mbegu hii. Hey! Mbegu hii Biblia inasemaje? Mbegu ya neno la Mungu. Neno la Mungu ni multi-purpose. Haleluya. Ukiamini neno linaponya tumbo. Ukiamini neno linabariki ndoa. Ukiamini neno linabariki biashara. Ukiamini neno linakulinda na wachawi. Ukiamini neno litakufikisha mbinguni. Nasema hivi, neno ni multi-purpose. Haleluya. Never, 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 never expire. Haleluya. Mwambie mwenzako, hili kanisa sio la kukaa kinyonge kama unavyokaa wewe. Ni kanisa la kumwamini Yesu. Ni kanisa linaloamini mbegu ya uzima. Ni kanisa linalotarajia muujiza. Si kanisa la watu waliochoka. Mwambie kama umeokoka kwa sababu umechoka, sasa hivi sio kanisa la watu waliochoka. Ni kanisa la watu waliosimama imara, ambalo Mungu anasema kazeni viuno vyenu. Haleluya. Ambalo Mungu anasema safari ni ndefu. Jina lake Yesu libarikiwe. Mimi naizungumza mbegu ambayo ukiimeza mbegu hii inaponya tumbo, mbegu hii inaponya kifafa, mbegu hii inaponya ndoa, mbegu hii inaleta utajiri, mbegu hii inaleta upako, mbegu hii utamkanyaga simba na nyoka kwa mbegu hii, mbegu ya neno la Mungu. Wapendwa, wacha tuseme habari ya neno la Mungu. Haleluya. Wacha tuseme habari ya mbegu ambayo mbegu hii haiwezi kuexpire. Haleluya. Haleluya. Kwa mbegu hii watu wanaendesha magari, kwa mbegu hii watu wanaoa, kwa mbegu hii watu wanaolewa, kwa mbegu hii watu wanajenga, kwa mbegu hii watu wanafaulu, kwa mbegu hii. Haleluya. Tumezaliwa upya. Mwambie mwenzako kama yule wa zamani unamjua, sasa hivi ni mtu mpya. Ndani yake kuna mbegu, mbegu iliyounguruma, mbegu ya neno la Mungu. Haleluya. Hebu soma hapo msomaji.
Kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele.
Siharibika. Neno la Mungu ni mbegu lenye uzima. Mwambie mwenzako linadumu hata milele. Haleluya. Neno linadumu hata milele. Haleluya. Biblia inasema mbingu na nchi zinapita, lakini maneno yangu hayapiti kamwe. Na leo yasipite kwako. Nasema maneno ya Mungu yasipite kwako. Maneno ya Mungu leo yakusudie jambo kwako. Maneno ya leo ya Mungu yafanye kitu kwako. Mchana wa leo neno la Mungu lisipite kwako. Nasema hivi, mchana wa leo neno la Mungu lisababishe kitu kwako. Haleluya. Power ya mbegu ya neno la Mungu. Haleluya.
Iko na matokeo. Najisikia raha kuhubiri habari ya neno la Mungu. Najisikia raha kuzungumza habari ya neno la Mungu. Najisikia raha kusema habari ya neno la Mungu. Maana ndani yake iko na nguvu, ndani yake mapepo yanatoka, ndani yake Biblia inasema neno linachambua mafuta na damu na kuweka kule, linaweka kansa pembeni, ukimwi pembeni, kifafa pembeni, kila kitu kinaweka pembeni, alafu mtu anakaa sawa sawa katika jina la Yesu Kristo. Na watu waseme amen, na watu waseme amen, nasema na watu waseme amen. Haleluya! Neno la Mungu. Sema maana yake nguvu ya neno la Mungu. Wabarikiwe wahubiri wanaohubiri neno la Mungu. Wabarikiwe washirika wanaozungumza habari ya neno la Mungu. Wabarikiwe waimbaji wanaoimba neno la Mungu. Wabarikiwe wanaopeleka neno la Mungu. Biblia inasema ni mizuri kama nini miguu ya hao wanaohubiri Injili. Sio miguu ya wasengenyaji, sio miguu ya wambea. Hao wanapeleka kazi ya Mungu. Haleluya! Miguu ya wapelekao Injili, Biblia inasema ibarikiwe. Sio miguu ya wasengenyaji, na ilaniwe na ipotelee mbali. Miguu yanapeleka Injili ni mizuri kama nini. Haleluya! Wahubiri wana kibali mbele za watu, wahubiri wana kibali mbele za Mungu. Haleluya! Neno hili iko na nguvu. Amina. Mbegu hii iko na nini? Sasa wana wa Mungu, unapenda niseme habari ya nguvu ya mbegu? Mwambie mwenzako inategemea una mbegu gani? Haleluya. Ukiwa na mbegu ya neno la Mungu utakuwa shida. Halo? Sababu wapandaji wako. Wapandaji, unapenda kuwajua wapandaji? Mungu ni mpandaji wa neno la Mungu. Shetani ni mpandaji wa mbegu ya uovu. Wako watu ni wapandaji wa mambo. Kuna watu ni wapandaji wa maneno. Wanakupandia mbegu. Unakuta mshirika alikuwa amefurahi sana, ghafla kuna mtu kishampandia mbegu, unamkuta amekaa amefadhaika. Amepata mbegu ya uharibifu. Halo? Amepata mbegu ya shetani. Muulize mwenzako, umepandiwa nini wewe? Kuna watu walikuwa watumishi wazuri kanisani, lakini adui anaenda kuwapandia nini? Mbegu ya uharibifu. Ndio unakuta mtu ghafla amegeuka. Ndio maana kuna maneno mengine unapoambiwa na watu yakatae hapo hapo. Kwa mfano mtu anasema huyu zoba, mwambie kwa jina la Yesu sio zoba. Ni mbegu mbaya. Haleluya. Kama wewe ni binti, usikubali kila mtu tu anakuita baby. Mwambie mimi sio baby, mimi na jina langu. Mtu ambaye sio mume wako asikuite baby. Asikuite sweet. Akikuita tu sweet, ukikubali mbegu ya uasherati inaingia. Halo? Mwambie mimi siiti sweet wala baby. Ushinde kwa jina la Yesu, niko na jina langu. Usipokataa, tamaa mbaya inaingia. Kila kinasemwa ni mbegu. Halo? Bwana asifiwe. Kwa nini akuite baby? Wewe ni baby. Limama lizima, lidada lizima, unaweza kuitwa baby. Baby maana yake ni mtoto mdogo usiyekuwa na akili. Unavalishwa nepi, mjinga mjinga tu. Ndio maana mwanamke akitaka kukuibia anakuita baby. Baby nikwambie, maana yake jinga wewe toto nikwambie. Unasema ndio, nilikuwa sina hela ya vocha. Kwa sababu wewe mbumbumbu unamtumia. Kwa sababu ile ni mbegu, ni spirit. Oh. Leo tunataka tutoe mbegu za kishetani. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Tupande mbegu ya neno la Mungu yenye uhai. Si tuitwe majina ya ajabu ajabu tu. Mshikaji wewe, mshikaji wewe. Ndio maana hata mtu mmoja ametuma kwenye TV amesema mimi neno hilo la kwamba nijazwe ni mjaze sijui ni sitaki. Nitume hela, unipe hela basi. Usikubali mambo ya ovyo ovyo. Ni mbegu.
Ukiona mtu tu anakuita sweetie, dear, ujue tayari anakupandia mbegu ya usharati. Mwambie mimi sio sweetie. Mimi naitwa Adamu Kindole. Mimi sitengenezi sukari wala asali. Hapa makofi yataanza kupungua sasa hivi, sababu tunataka kutoa mbegu chafu. Na una bahati mbaya nahubiri kile Mungu ameniongoza. Ndio kanuni Mungu ameniambia sasa. Ndio maana nimekuambia naona wingu, naona katikati ya sherehe. Katikati ya vita kuna sherehe. Maana yake wewe ukatae kwa jina la Yesu aliye hai, ung'oe hayo magugu. Soma hapa Mathayo 7:20.
Ndiposa kwa matunda yao mtawatambua.
Unawatambua kwa nini?
Kwa matunda yao.
Tunda linatokana na nini? Mbegu. Maisha ya mtu kuna mbegu fulani imepandwa, ndio unaona aina ya tunda. Kama umepandiwa mbegu ya sweet baby, tunda lako litakuwa la ukahaba. Unapomwona mtu ni kahaba, kuna mbegu ya ukahaba alifanyaje? Kuna mtu alikuja kuambia, unajua umeumbika sana, pua yako nikiangalia hivi naona kama ndura ndura. Ni mbegu ya uasherati. Baadaye tunda la ukahaba linafanyaje? Hello? Kuna mtu amekupandia nini? Mbegu. Ukiona mtu haji kanisani, kuna mtu amempandia mbegu. Kwa nini kila siku unaenda kanisani? Unajua sisi wenzako tunahangaika hangaika hivi na hivi. Tayari kwa ujinga umepandiwa mbegu mbovu, unakaa nyumbani, tunda linaanza kukua. Mbegu mbovu. Unapoliona tunda halitokei tunda, kuna aina ya mbegu ilipandwa. Kuna mtu alikutumia message I love you, sio? Alafu kumwambia kwa jina la Yesu unamlove nani? Nilikuwa kwenye basi, dada mmoja kaandika I love you, alafu akaniwekea mkono hivi kwenye paja. Siku ngapi anasema kweli? Aniwekea mkono hivi kwenye paja, I love you. Simjui. Na mimi nikaandika I hate you, na kuchukia. Nasema kweli mbele za Mungu. Una love love nini mimi? Unataka kutoa matunda gani? Kila tunda unaona maana yake kuna mbegu. Kuna watu ni wahubiri walipandiwa mbegu ya uhubiri. Kuna watu wana viburi hawakuwa na viburi. Kuna mtu alienda akawapandia. Vipi? Nakwambia mimi alipokuja baba nani nikamvimbishia mdomo hivi. Nikamnunia mpaka mwenyewe ametafuta njia. Mimi nakwambia amejifungia huko. Ulipandiwa mbegu. Na leo lazima tuzitoe hizo mbegu. Nasema na mtu lazima tuzitoe. Nasema na mtu lazima tuzitoe. Mathayo 12:33. Twende tu tutaelewana. 12 Mathayo 33.
Ufanyeni mti kuwa mzuri na matunda yake kuwa mazuri, au ufanyeni mti kuwa mbaya na matunda yake mabaya. Kwa maana kwa matunda yake mti utambulika.
Mti utatambulika. Huu mti umetokana na nini? Na mbegu. Kwa nini umekuwa mti mbaya? Utoi matunda mazuri. Kuna mbegu mbaya imepandwa kwako. Hello? Kuna watu wamekuita majina ya ovyo. Mathayo 13:36 mpaka 43, soma vizuri.
Kisha Yesu akawaaga makutano, akaingia nyumbani.
Kisha Yesu akawa
Wanafunzi wake wakamwendea wakasema, tufafanulie mfano wa magugu ya kondeni.
Sasa leo mtafafanuliwa.
Akajibu akasema, azipandaye zile mbegu njema ni mwana wa Adamu.
Akasema anayepanda mbegu njema ni nani?
Mwana wa Adamu.
Mimi mchungaji napanda mbegu nini?
Njema.
Lakini kuna watu humu katikati wanapanda nini? Magugu. Na ndio maana nilikwambia ukija hapa kanisani ukitaka kufanikiwa nisikilize mimi. Kama utaendelea kukaa na vikundi vyako na watu wawili watatu, utakuwa na magugu.
Siku moja utakwenda jehanamu. Bwana sifiwe. Nisikilize mimi mchungaji, mimi nitatoa hesabu kwa ajili yako, sio huyo uliyekaa naye. Mwana wa Adamu amepanda mbegu njema, eh?
Lile konde ni ulimwengu.
Konde ni ulimwengu.
Zile mbegu njema ni wana wa ufalme.
Ni wana wa ufalme, wana mbegu njema, wana mazungumzo mazuri, hawana visa, hawana visasi. Wana wa ufalme wako na mbegu nini? Njema.
Na yale magugu ni wana wa yule mwovu.
Magugu ni wana wa mwovu. Kumbe tunakaa na wana wa mfalme na katika yetu kuna nini?
Wana wa mwovu.
Mwana wa mwovu hapo. Wana wa mwovu, wasengenyaji, waongo, wazinzi, makaba, wana picha za matusi kwenye simu zao. Wana wa yule mwovu wana message za matusi, wanajaza vocha nyingi kupigia watu kusengenya. Wana wa mwovu wako kwenye konde moja, wako ndani ya kanisa. Kuna wana wa mfalme watakwenda mbinguni, kuna wana wa mwovu wanaeneza magugu yao. Waangalie vizuri, ukae nao kwa makini, wote wako kanisani. Kwa nini huyo rafiki yako kama angekuwa mzuri, siku nyingine akwambia leo twende kanisani kuomba, akipiga tu simu tu, shoga, umesikia kuna jipya tena, leo unatega hivi sikio. Biblia inasemaje? Zaburi 1:1, heri mtu asiyekaa barazani pa watu wenye mizaa, wala kwenda kwa watu wenye shauri sio haki. Jitoe kwa huyo. Wale wengine akipiga simu usipokee, akituma message ya usengenyaji kauka. Alafu asema vipi umenichunia? Ambia nimechuna kweli. Kama ni nguruwe nimekuchuna mpaka kwato. Nimeamua kwenda mbinguni. Haleluya! Hii ni neno la Mungu aliye hai. Ukiliamini hili litakusaidia. Ukilipuuza jehanamu utakwenda pamoja na kukaa kanisani. Kuna watu hawana mpango wa kwenda mbinguni, ni wana wa Ibilisi, wako ndani ya kanisa. Ndio maana nasema mwanadamu amepanda njema, lakini mwovu naye kafanyaje? Soma hapo sasa, sikiliza. Kama mwana wa Adamu anapanda mema, mbegu njema, anategemea kuja kuvuna mambo. Na kama Ibilisi kuna watu wamewapandia mbegu mbaya, anategemea kuja kuwavuna humu humu kanisani, na watu watavunwa. Unisikize vizuri ninavyozungumza. Ukifanya mchezo utavunwa kabla umri wako na Ibilisi. Utatandikwa, utakufa. Fanya mchezo, ungana na wana wa giza, utakwenda. Soma hapo.
Yule adui aliyeyapanda ni Ibilisi.
Ibilisi kazi yake kupanda.
Mavuno ni mwisho wa dunia.
Mavuno mwisho unakuja. Wewe pandiwa vingi sana, lakini mwisho unafanyaje?
Nakuja.
Mwisho wa mbegu yoyote unakuja, iwe njema ama nini, mwisho wake upo. Wabaya hawana muda mrefu, wako na mwisho wao. Uwe makini nani anakupandia pandia. Mwangalie mara mbili mara tatu, hana mbingu. Jitakase, jiandae kwenda mbinguni. Jina la Yesu libarikiwe. Unampenda Yesu? Hebu nione mkono hivi kama unampenda Yesu. Hii ndio neno la uzima. Haleluya. Jina lake Yesu libarikiwe. Soma hapo.
Na wale wavunao ni malaika.
Malaika watakuja kuvuna.
Basi kama vile magugu yakusanywavyo na kuchomwa motoni, ndivyo itakavyokuwa katika mwisho wa dunia.
Magugu yatakusanywa, yatachomwa.
Mwana wa Adamu atawatuma malaika zake, nao watakusanya kutoka katika ufalme wake
Na yeye atatuma malaika. Kuna ufalme, wana wa mfalme watakusanywa.
machukizo yote na hao watendao maasi, na kuwatupa katika tanuri ya moto. Ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno.
Kilio na kusaga meno.
Ndipo wenye haki watakapong'aa kama jua
Watang'aa kama jua. Wasengenyaji watakuwa wapi?
motoni.
Jitoe kwenye mbegu za kishetani. Haleluya. Jina lake Yesu libarikiwe. Kusudia kuwa mbegu inayotoa mavuno bora. Haleluya. Mbegu ya ufalme wa Mungu.
Sababu mavuno yanakuja. Haleluya. Nasema hivi, mavuno yanafanyaje?
Yanakuja.
Hayako mbali. Mavuno yanafanyaje? Mwanadamu atakuja kuvuna. Mpendwa, angalia umepandwaje. Usifanye mchezo. Kama umepandiwa mbegu mbaya, siku zote utatoa matunda mabaya. Watu watahukumiwa ni kwa sababu ya kupandiwa mbegu mbaya, ni kwa sababu wamepanda mbegu mbaya. Sikiliza, kuna watu watakaohukumiwa sana, wale wapandaji wa mbegu. Hakuna watu watakaokuwa na hukumu mbaya siku ya mwisho kama wapandaji. Ndio maana ukimsoma shetani, hukumu yake ni kubwa kuliko ya binadamu wa kawaida. Wale wanaopanda uongo, wale wanaopanda uasherati, wale wanaopanda fitina, wale wanaopanda chuki, hukumu yao ni kubwa sana. Na watu wanaopandwa sana mbegu mbaya, hata wahubiri wa uongo, wanaowadanganya watu uongo, watapandiwa hukumu kubwa kuliko viongozi wanaopanda fitina, watakuwa na hukumu kubwa kuliko. Wana pole sana waliepandiwa wakakubali. Jitenge na mbegu zozote mbaya katika maisha yako, asema Bwana wa majeshi. Nasema asema Bwana wa majeshi. Mbegu mbaya inakuwa na mbegu njema inafanyaje? Inakuwa. Mtu mmoja akipandiwa mbegu mbaya inazaa. Ukiangalia usengenyaji ulianza kwa mtu mmoja. Sasa hivi unakuta hapa kuna grupu watu 10 wana kikundi chao chote, watano wana kikundi chao, na kuna watu wana vikundi vya maombi. Wao wamejitenga, wako na mbegu njema. Unapokaa kanisani, wageni wote mnayehamia kanisa hili, ogopa watu wa siku nyingi. Mtu anayekupigia pigia simu, sijui tuje tuongee, sijui nataka nikutembelee, muangalie mara mbili mara tatu, anakuja na mbegu gani? Ukigundua na mbegu mbaya, msikilize tu. Akimaliza mbegu ubarikiwe, usifanyie kazi. Sababu hukumu inakuja mwisho wa dunia. Mbegu zote, matunda yote yatawekwa peupe. Haleluya. Jina lake Yesu libarikiwe. Uko na mbegu gani? Ndio swali. Mbaya au njema? Wahudumu wengi wako wanaopanda mbegu mbaya na njema. Washirika wako wanaopanda mbegu njema na mbaya. Wazazi majumbani wako wanaopanda mbegu njema na nini? Kuna wazazi wanaowapandia watoto wao mbegu mbaya. Nimemkuta mama mmoja anamwambia mabinti zake watatu, anambia mnakaa tu hapa, mmekuwa wakubwa, mtafute hata hela ya chakula. Anawapandia roho ya uasherati. Mtoto anapata mimba, unamtoa mimba, unakaa kwa siri, utavuna mbegu hizo. Mama yake Yakobo ndiye aliyempandia uongo Yakobo. Yakobo akawa mwongo kama mama yake. Mbegu gani unapanda kwa watoto wako? Mbegu za maombi, mbegu za utakatifu? Zile mbaya unapanda, utajumlishwa kuvuna wewe na mwanao siku ya mwisho. Jiponye nafsi yako. Bwana sifiwe sana. Kuna uzao wa Ibrahimu umetokana na mbegu ya Ibrahimu, na kuna uzao wa nyoka umetokana na mbegu ya Ibilisi. Hebu soma hapo kidogo. Mathayo 12:34. Namaliza sasa hivi. Sasa hivi nataka nikuombee.
Enyi wazao wa nyoka,
Wazao wa nyoka wamepandiwa roho ya nyoka.
mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya?
Utasemaje mema wakati ndani umeharibika?
Maana kinywa cha mtu huyanena ya ujazayo moyo.
Yaliyojaa. Ndio maana leo kuna watu hawawezi kupigiana simu wakaongea mazuri, ni mabaya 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 mabaya. Hawapatani kwenda kanisani kuomba, ni mabaya. Biblia inasema ni uzao wa nyoka. Hauwezi kunena mema, hauwezi kuabudu, hauwezi kutoa, hauwezi kubariki. Ni uzao wa nyoka. Kazi yake ni kulani, kulani, kuchukia, kutukana, magomvi, vita. Huu ni uzao mbaya.
Shirika, toa uzao wa nyoka. Haleluya. Mwawezaje kusema mema wakati ndani madhara ya mbegu mbaya ikidondokea sehemu inatapakaa? Kama ukoo umepandiwa mbegu mbaya, kuna koo zimepandiwa mbegu za uasherati. Ukiangalia bibi, shangazi, mjomba ni uasherati. Kama ukoo ule hautapambana kuing'oa hiyo mbegu, mpaka mjukuu atakufa kwa uasherati. Mbegu. Haleluya. Kuna koo ambao shetani alipanda mbegu za ugomvi, ni watu ambao hawakai sawa na watu. Ukiangalia baba yake, mama yake, mjomba wake ni watu wa vita, ni watu wa ngumi, ndugu zake ni watu wa ngumi. Uzao huu umepandiwa mbegu ya magomvi. Wachawi hupanda roho, spirit mbaya. Sasa kama hautapambana kung'oa, kuna watu wana roho ya wizi. Unakuta mama mwizi, baba mwizi, watoto wezi, wajukuu wezi. Kama hautafika wewe uliookolewa kuikataa mbegu hii, utazaa wezi wengine. Halo? Lazima ukatae. Kuna mapepo ambayo ni mabovu, yanapanda roho chafu. Kuna koo zingine zote zinakufa kwa TB, zote zinakufa kwa asthma, zote zinakufa kwa kansa, zote zinakufa kwa ukimwi, zote zinakufa kwa ajali. Kuna mapepo, mambegu ya kafara ya ajali, mapepo ya ugonjwa fulani yametupwa. Hizi mbegu lazima uzing'oe upate mbegu njema. Unafahamu kuna ukoo wana mbegu ya umambumbumbu, hata ungesomesha ni mbumbumbu. Mwalimu anasema sema ah, anasema sema ah. Nasema sema wewe, nasema sema wewe. Mpaka mwalimu anasema hey, basi. Wewe mtoto sikii, wewe mtoto sikii. Mama mmoja nilimkuta mimi amebeba mtoto mdogo mgongoni. Alafu amechukua ulanzi kwenye rita, anamuinamisha hivi, anampa nini? Mtoto. Anasema aka kamtoto katamsaidia kulala maana anapiga nini? Kelele. Huyu mtoto anakuwa akili na kuwa mtogwarizi. Alikuwa tu mbegu za ukahaba. Ukipandiwa roho ya ukahaba, utajikuta unapenda kuvaa nguo fupi za uchi, kukaa ovyo, kurembua macho kama kahaba vile. Alafu wewe unasema mimi si babaiki, mimi nguo zote nimeshazoea. Kwa sababu una roho ya mbegu ya ukahaba. Kwa hiyo unapenda kukaa nusu uchi. Hutaki, lakini mbegu inafanyaje? Halo? Hakuna makofi, kuna vigelegele. Lazima unajua kung'oa mbegu iliyochanganyika gugu na ngano, lazima kupambana. Mara yangu ya kwanza nenda kung'olewa jino, daktari alikuwa akivuta na mimi nainuka. Ananiambia, ah, nikivuta wewe tulia. Nikasema panauma. Anasema tulia, acha uoga. Na hapa nayataka niang'oe yale ambayo umepandiwa, yatakufanya usione mbingu. Umepandiwa, unafikiri ni sifa, unafikiri ni ujanja, yatakufanya mbingu hutaingia. Hawaingii waongo, hawaingii waasherati, hawaingii wezi, hawaingii wenye fitina, hawaingii mbinguni wenye chuki. Lazima mbegu hizi mchana wa leo zing'oke, mbegu za mauti, mbegu za kansa, mbegu za TB, mbegu za ajali, mbegu za hasira. Leo lazima kung'oa. Nasema lazima kung'oa. Kuna watu wana uchawi huko mpaka kwenye damu, wanakaba hata kama wataki kukaba. Leo tutautoa uchawi katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu sema uchawi ung'oke. Sema uchawi ung'oke. Sema mbegu za ibilisi zing'oke. Tunataka mbegu njema. Haleluya. Unajua kuna watu walikuwa watu wazuri, lakini ghafla nashangaa mtu amegeuka. Nini? Amepandiwa mbegu. Hebu soma Yeremia 2 kama sikosea. Yeremia 2 fungua. Tutoe mbegu chafu. Yeremia 2 mstari wa 17 mpaka 20 na ngapi? Mpaka 23 nimesoma.
Je, hukujipatia mambo haya mwenyewe?
Ukijipatia mambo haya mwenyewe,
Kwa kuwa umemwacha Bwana.
kwa kuwa umemwacha nani?
Unajipatia mambo nini? Ndio maana nilirudi nikasema hivi, ndugu yetu tunamwombea rehema. Unapomwacha Bwana unajipatia mambo mengine. Sio, unaelewa? Ukimwacha Mungu na Mungu anakuacha.
Kwa kuwa umemwacha Bwana, na nini utakayotenda katika njia iendao Misri? Kunywa maji ya Shihori. Au una nini utakayotenda katika njia iendao Ashuru? Kunywa maji ya ule mto? Uovu wako mwenyewe utakurudi.
Uovu wako mwenyewe unafanyaje? Uovu unaofanya fanya, jua siku moja unafanyaje? Uovu unaofanya, maneno unayasema, tabia unaifanya, siku moja
Maasi yako yatakukaribia. Ujue basi ukaone ya kuwa ni jambo baya sana na uchungu kuwa umemwacha Bwana Mungu wako, na ya kuwa moyoni mwako hamna kunihofu,
hakuna hofu tena ya Mungu. Yaani mtu hata ungehubiri, mtu anasema, mtu anadanganya, mtu anazini, Biblia inasema hakuna hofu tena ya nani? Mungu anasema huo uovu utakurudia.
asema Bwana wa majeshi. Kwa maana tangu zamani wewe umeivunja nira yako
Umevunja nira, maagano ya Mungu umeacha.
na kuvipasua vifungo vyako, ukasema, mimi sitatumika.
Sitatumika. Unaona, mbegu mbaya ziko na maagano. Unajua mbegu iko na maagano. Unapopanda mbegu ya mahindi kuna maagano, kuna aina ya mbolea, kuna aina ya distance mche na mche. Hata mbegu za uchawi zina maagano. Kuna watu wana maagano ya kutotoa zaka, wana maagano ya kutokusema. Mtu anafanya uhuni na mtu anamwambia hii ni siri, ni siri yako, usijaribu kumwambia nani. Mbegu za nini? Hata kama tunapunguza tutaenda tu. Mbegu iko na nini? Jambo hili tulilofanya, pasa moja akamwambia mtu, akamwambia nakwambia ulambe moto. Lamba nini? Ili tendo tulilofanya lamba. Unalamba moto utaweza? Soma, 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 soma.
Kwa maana juu ya kila kilima kirefu na chini ya kila mti wenye majani mabichi umejiinamisha, ukafanya mambo ya ukahaba.
Ukafanya mambo ukahaba, mbegu ukahaba hiyo.
Nami nalikuwa nimekupanda mzabibu mwema sana,
Ulipandwa mzabibu mwema,
mbegu nzuri kabisa.
mbegu nzuri. Mungu alikuokoa. Kuna watu walipookoka walipokuja kanisani mpaka tukawapenda, lakini leo mpaka tunawashangaa. Wamepandiwa tayari mbegu ya nani? Walikuwa watu ambao kukutana nao wakipiga simu, baba mchungaji, unaendeleaje? Bwana asifiwe. Sio leo. Mbegu nini? Ilikuwa mbegu, leo imegeuka. Soma.
Umegeukaje basi kuwa mche usiofaa?
Umegeukaje? Muulize mwenzako, umegeukaje wewe? Mshike mkono mwambie acha kujifanya unasinzia. Mwambie umegeukaje kuwa mbegu isiyofaa wewe? Tingishe kwanza. Mwambie usijifanye uko rohoni, niangalie machoni. Umegeukaje kuwa mbegu isiyofaa? Kuna wakati wewe mwenyewe ujishangae. Nusu saa ya maombi una, masaa matatu ya kusengenya, unaongea, vocha inaisha, unaambia leta tena nyingine, unakwangua. Utakuwa unafanya kazi unamtumikia Mungu. Alafu samani, unajua nilichojiunga kilikata. Leta ubuyu. Wanasema wanasema ubuyu. Leta ubuyu tumumunye. Inaisha tena, unasema tafadhali niongezee vocha. Unaongezewa na tiko. Ubuyu tena. Ubuyu. Mwambie mwenzako umegeukaje wewe? Mbegu ilikuwa njema, umegeukaje leo? Mbegu isiyofaa, mbegu isiyobebeka, mbegu isiyokuwa na faraja, mbegu isiyopendwa, mbegu kama michongoma hii inachoma choma tu. Mtu mmoja akaniambia hivi, ukikaa sasa hivi jirani na mama fulani usiongee sana. Ana kazi ya kurekodi na kutuma kwenye WhatsApp maneno mnayozungumza. Yaani ndio kazi yake. Ukianza tu habari za leo, Bwana asifiwe, anabonyeza tayari. Tayari. Sasa tulikuwa na pastor tunaongea. Tulikuwa na baba Amani, umesikia?
Yaani ndio mbegu hiyo. Soma. Nataka kumaliza mimi hapa. Ninapomaliza lazima nitoe majibu yote.
Umegeukaje basi kuwa mche usiofaa wa mzabibu mwitu
Mzabibu mwitu ndani ya mzabibu mwema umetokea wapi?
machoni pangu? Maana ujapojiosha kwa magadi,
Unajiosha kwa magadi. Kuna watu wanapiga karolaiti, wanasuka nywele, lakini ndani wakoje? Nje wazuri, ndani. So mimi ni Biblia yangu, soma hapa. Sasa mtaanza kusema ho. Soma hapa, anza.
Maana ujapojiosha kwa magadi na kujipatia sabuni nyingi,
Nyingi Karolaiti, sabuni kuna ile inaitwa Jaribu Liko, Protex, unajishindilia.
Lakini uovu wako umeandikwa mbele zangu.
Ndani kumeharibika. Ni afadhali mshirika mchafu nje, ndani awe salama, kuliko anayejipanga sana alafu ndani ameharibika. Sema amina. Haleluya. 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 Kumbe kidogo inakuja kuja. Hebu soma, soma, soma.
Maana ujapojiosha kwa magadi na kujipatia sabuni nyingi, lakini uovu wako umeandikwa mbele zangu, asema Bwana. Wawezaje kusema sikutiwa unajisi,
Unasemaje sijatiwa unajisi?
sikuwafuata Mabaali? Itazame njia yako bondeni.
Angalia njia unayoendea. Wewe unasema mimi niko salama. Je, njia gani? Unaenda wapi? Ulikuwa mtu wa maombi umegeuka. Ulikuwa mtu wa kutoa umegeuka. Ulikuwa mtu wa ibada umegeuka. Biblia inasema tazama njia unaendea. Wapi? Unapojipaka mapoda, unapojipiga sijui wanja, unapojipiga nini, Biblia inasema ndani kuna mbegu mbaya. Na mbegu ziko na maagano. Mtu mmoja akaniambia hivi, akasema ameniambia, amesema lakini chonde chonde mchungaji asijue, chonde chonde. Mchungaji asifanyaje? Zina maagano. Yaani naomba chonde chonde. Mchungaji, yaani akijua baba mchungaji, chonde chonde. Mbegu inashindiliwa na maagano. Chonde chonde chonde. Chonde. Maagano ya kishirikina ya wasengenyaji. Chonde chonde. Oh, na yeye ananihadisia sema, baba mchungaji, naomba pia mchungaji asijue yule kwa sababu akijua yaani ananiingiza mimi kwenye maagano. Leo nayapasua hayo maagano kwa jina la Yesu aliye hai. Ukitaka kuwa salama, jiweke wazi. Nasema jiweke wazi, jiweke peupe. Kataa mbegu za kishetani. Ukimkataa shetani na yeye atakukataa. Ukimpinga na yeye atakimbia. Ukimkubali utavunwa na Ibilisi. Haleluya. Jina lake Yesu libarikiwe. Lazima maagano ya mbegu tuyabomoe. Haleluya. Haleluya. Nasema na mtu. Hebu nasema naye anyoshe mkono ni mmoja. Aha. Mwingine amepiga tu hapa, mwingine hata anyoshe ananicheki tu hivi. Maana ile mbegu limeshamea, limekuwa likubwa sasa. Nimekuwa kama lile boga la Wagogo, lile hikwi. Kule Dodoma kuna maboga yanaitwa mahikwi. Magumu gumu hivi, magumu mahikwi. Wagogo mnajua? Mahikwi. Mbegu mbaya ziko na maagano. Mimi hata wangehubiri sitoi. Maana amepandiwa mbegu ya kinini? Ya kishetani. Sasa Mathayo 15 andiko la mwisho 12 mpaka 14. Mathayo 15 12 mpaka 14.
Ndipo wanafunzi wake walipomwendea wakamwambia,
Wajua ya kuwa Mafarisayo walipolisikia neno lililowachukiza?
Mafarisayo waliposikia neno hilo wakafanyaje? Mafarisayo mliopo humu msichukizwe. Hebu mshike mkono mwenzako. Mwambie Farisayo usichukizwe na neno hili la Yesu. Neno la mchungaji lisikukwaze. Ni neno la kukupeleka mbinguni.
Kwa sababu mimi najua mafarisayo hawakosi. Kuna farisayo mwingine sasa hivi ataandika message atamtumia yule ambaye hajaja. Halo, pole. Ungekuja leo ungekiona. Afadhali mwenzetu umepona. Nasema farisayo usichukizwe. Jamani msichukizwe. Hebu fanye hivi, fanye hivi, fanye hivi. Gonga na mwenzako mwambie usichukizwe. Hebu simama tena kagonge na yule mwingine, kagonge na farisayo mwingine. Mwambie usichukizwe. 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 Gonga naye. Hata yule aliyenuna ndio gonga sana. Gonga naye. Gonga na mafarisayo. Usichukizwe. Haleluya. Usichukizwe na neno la Mungu. Neno la Mungu ndio msaada kwako. Dawa ni kutoa mbegu mbaya ili uingie mbinguni siku moja. Ninaing'oa mbegu hiyo mbaya, mbegu ya maneno, mbegu ya chuki, mbegu ya fitina, kwa jina la Yesu itoke ndani yako. Sema amina mara mbili. Wazee, msichukizwe, msichukizwe. Hebu soma, hebu soma, hebu soma, hebu soma.
Akajibu akasema,
Anza, anza, anza.
ndipo wanafunzi wake walipomwendea wakamwambia, wajua ya kuwa Mafarisayo walipolisikia neno lile walichukizwa?
Wakamwambia,
Akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa.
Haleluya. Sema kila pando leo lazima ling'olewe. Kila pando lililopandwa lazima ling'olewe. Pando la magonjwa lazima ling'olewe. Pando la mauti lazima ling'olewe. Pando la wasengenyaji leo lazima ling'olewe kwa jina la Yesu. Wako watu wamepanda maneno, wamepanda chuki, wamepanda fitina, leo lazima tung'oe. Sema tunang'oa, tunang'oa, tunang'oa. Sema tunang'oa, sema tunang'oa, sema tunang'oa. Tunang'oa roho ya uchonganishi, tunang'oa roho ya fitina, tunang'oa roho ya chuki, tunang'oa roho ya magonjwa. Ng'oa! Haleluya. Sema mbegu mbaya toka ndani yangu. Umenifanya nigombane na watu bure. Kwa jina la Yesu ninang'oa. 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 Mbegu za magonjwa ninang'oa. Roho za ajali ninang'oa. Nang'oa roho za umasikini. Haleluya. Sio mshirika unakuja kanisani utafikiri bibi kidude umejaa mbegu mengi. Unanisikiliza hivi utafikiri jipu linataka kupasuka. Yesu akasema, waambieni hao Mafarisayo, pando ambalo Baba hakupanda leo lazima ling'olewe. Kama mtoto wa Mungu ameingia hapa akiwa na mapando mabaya, lazima mapepo leo yatoke, lazima majini leo yatoke, vinyamkela leo lazima vitoke, roho ya uchawi lazima itoke, roho ya magonjwa lazima itoke. Leo shike mwenzako mkono, mwambie leo lazima zing'oke. Mwambie shetani amekosea kukuleta leo ndani ya ibada hii, lazima ufunguliwe, lazima ufunguliwe, lazima ufunguliwe. Haleluya! Hebu soma, soma ndio tunamalizia hapo.
Waacheni hao viongozi, vipofu wa vipofu, na kipofu akimongoza kipofu mwenzake, watatumbukia shimoni wote wawili.
Waacheni hao viongozi. Mpendwa, unaongozwa na nani? Kuna watu wana kiongozi wako ni kipofu, haombi, yeye kazi yake unasikia, unasikia. Biblia inasema kipofu kwa kipofu wote wapi? Nasema kataa kuongozwa na kipofu kwa jina la Yesu. Kataa kuongozwa na msengenyaji, kataa.
Kwa jina la Yesu kataa, sema nakataa. Yesu ni nuru ya ulimwengu. Lazima uone nuru. Unajua ukiona watu wawili marafiki, mwingine mpoyoyo, mwingine kiongozi. Yaani wote, hakuna watu wanaokaa hivi, wanaongea kila wakati. Mwingine poyoyo, mwingine zimo. Yaani mwingine kazi yake twende huko. Haya. Haya, nyanyua mguu. Haya. Yaani lazima kuna poyoyo. Leo kataa kuwa poyoyo. Nasema kataa kwa jina la Yesu. Nasema kataa kwa jina la Yesu. Yesu ni njia ya kweli. Yesu ni njia ya uzima. Yesu ni nuru. Biblia inasema kila ajaye kwangu hataona giza. Hallelujah. Kuna watu wamepandiwa mbegu za mateso. Ni watu wa mateso. Yaani kuna watu ukikaa naye kila siku sasa, leo mchungaji sikio linafanya hivi. Ukikutana sema, Mungu mwema, sikio liliacha lakini naona pua inafanya se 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 se. Ukikutana sema, leo nimeamka pua inafanya sha sha. Yaani kuna watu wana mbegu za mateso. Sha sha. Yaani kila siku. Leo mbegu hizo za mateso zikuache kwa jina la Yesu. Kuna siku ongea na watu wakiongea leo ndao, nimwambie leo niko salama safi. Sio watu wakikuona tu yule anakuja kukopa, yule hivi, yule akija sasa, Bwana asifiwe. Yaani tutafika mbinguni tumechoka, alafu unajua makufuri yamekaza. Yaani azungumzi mema. Leo mbegu za mateso tunazitoa kwa jina la Yesu. Umshangilie Bwana, umpende Bwana, uishi salama katika jina. Sema kupitia jina la Yesu naenda kufunguliwa. Sema kupitia jina la Yesu naenda kung'oa mbegu mbaya. Ninatoka nikiwa mzima, nikiwa na akili timamu, sitaswagwa swagwa ovyo. Leo, sema leo, leo naenda kuwa salama. Alafu sasa nataka nikuombee. Alafu tukitoka utasikia msengenyaji anasema, vipi? Umetishwa na yale maneno? Vipi umetishwa? Wewe usije ukanitaja. Kwa sababu ile neno alilosema pale naona kama tulizungumza. Neno gani? Yeye alisema usimwambie mchungaji. Mbona amelisema naye? Vipi umetishwa? Haya ya kawaida, mchungaji mwenyewe mchungaji yule. Yule storekeeper tu. Yaani lazima ibilisi aje. Lazima ibilisi afanyaje? Mshirika mmoja wa kanisa moja ametangaza anataka kuhamia kwangu. Kamwambia mchungaji wake, naomba niandikie barua, nataka kwenda kwa Ndunguru. Akasema, hey, umepotea. Yule unafikiri ni mchungaji yule? Mchungaji gani cha kibovu vile? Sasa mchungaji, sasa nimemwambia barua hajanipa, anasema wewe cha kibovu. Yaani mbegu lazima. Unajua ni mbegu mibaya inajitahidi. Lazima tu. Lakini leo tutavipiga vinyumizi, yale kila, yani madawa yote, masumu yote, leo lazima tuvipige kwa jina la Yesu aliye hai. Zikose uhai. Unachumbiwa na yule. Kabisa. Unachumbiwa na yule. Unamuoa yule. Umeolewa na yule. Yaani mbegu lazima ziwepo. Hapa mtoto wetu Shedi amesalimia hapa. Watu mtoto. Ameoa yule. Ameolewa na yule.
Utafikiri bata gani? Tunang'oa mbegu mbaya katika jina la Yesu aliye hai. Hai, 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 hai. Piga muziki wa nguvu kabisa. Watu wajue kabisa tunashangilia. Amina. Amina. Nyanyua mikono yako miwili juu. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako sasa na kuendelea. Ninakataa mapando yote ya shetani kwenye moyo wangu, mapando ya magonjwa, mapando ya umasikini, mapando ya fitina, mapando ya mateso, roho ya mateso, ondoka kwangu. Roho ya tamaa mbaya, ondoka kwangu. Achia watoto wangu, achia maisha yangu kwa jina la Yesu. Roho za ajali, toweka kwangu, kwenye familia yangu. Tuzingirwe sasa na damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Kila vitu vinavyofanya kazi bila mimi kutaka ndani ya mwili wangu vitoke sasa. Toweka sasa, toweka sasa, toweka uchungu, toweka hasira, roho ya kukataliwa, toweka kwangu, toweka kwangu, toka roho ya kukataliwa.
Simama hebu omba dakika 5 kabla sijakuombea. Pale mwingine. Roho gani umepandiwa? Ngo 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 ngo. Katika jina la Yesu aliye hai. Ewe pepo, hiyo mbegu kwenye familia ing'oke. Ng'oa, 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 ng'oa hiyo mbegu. Ng'oa mbegu ya kukataliwa, mbegu ya watoto wako kutokusoma shule. Watoto wanashindwa kusoma, mbegu hiyo ing'oke sasa. Watoto wanapoteza ufahamu, ing'oke. Wewe ukusoma na watoto wasisome, ng'oa mbegu hiyo, ng'oa mbegu kukataliwa kwa jina la Yesu. Jina la Yesu aliye hai. Uwezo wa Mungu ushuke. Mbegu za ndoto mbaya zitoke kwa jina la Yesu, zitoke kwa jina la Yesu aliye hai. Pa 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 pa. Pa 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 pa. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Tulia pale ulipo sasa. Nyanyua mikono yako miwili juu. Sema, Bwana Yesu, ninaruhusu sasa kufunguliwa. Umesema kila pando ambalo hujapanda Yesu litang'olewa. Sasa linaenda kung'olewa. Pando ambalo mimi sikujua, lakini kumbe linafanya kazi ndani yangu. Ninajua kuna roho inafanya kazi, sasa inaenda kutoka. Weka mikono yako miwili kwenye kifua chako. Tulia hapo, usiombe sasa. Ewe pando, kuna watu mambo hayaendi, kumbe kuna mbegu imepandwa bila wao kujijua. Biblia inasema walipolala adui akapanda. Kuna watu walikuwa watu wazuri, mambo hayaendi vizuri, magonjwa yameingia kwenye nyumba yako, adui amepanda. Kuna watu roho ya mauti imepandwa. Wengine anajisikia kufa, anaona mawazo ya kufa, anaota kaburi, anaona watu waliokufa. Hiyo inaitwa mbegu ya mauti. Ewe jini wa mauti, na kuamuru pepo wa mauti, toka kwa jina la Yesu. Pando la hasira, moyo unawaka mpaka kama unasikia vidonda vya tumbo, maana mawazo yamezidi, umepandiwa uchungu, umepandiwa kusemwa na kuapiza pepo, pepo wa hasira, pepo unayeleta vidonda vya tumbo. Huyo mtu anajihisi kuchanganyikiwa. Jini, wewe jini, jini la uchungu, na kuampiza kwa jina la Yesu. Pepo la uchungu popote ulipo, toka, mwachie huyo. Haya, mwachie, mwachie, mwachie. Na kama yuko mwingine, piga kelele ya uchungu. Mtu huyo amekata tamaa, watu wamemsema sana, amepoteza, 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 amepoteza. Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Amepoteza, amepandiwa uchungu, amepandiwa kukataliwa, roho ya kukataliwa, hapendwi na watu, na kuapiza jini la kukataliwa. Kila anachofanya watu hawakikubali, akifanya chochote watu wanakikataa. Ni roho hiyo, roho hiyo ya kukataliwa. Toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Ondoka, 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 ondoka. Piga kelele chini mwingine uliopo hapa, wengine funika macho, yanatoka haya. Na kuapiza, umepandiwa roho ya uasherati. Kuna watu wamesema wewe ni kahaba, na ile roho imeingia ndani yako. Sasa unaota ndoto unafanya mapenzi, unaona mtu anakuja usiku kucha unafanya mapenzi. Kwa jina la Yesu, ewe jini mahaba, jini mahaba, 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 na kuapiza, toka, toka, toka kwa jina la Yesu. Fungua kinywa wewe jini, mtoke, mtoke wewe, mtoke wewe, mtoke wewe, mtoke wewe, mtoke wewe, mtoke wewe, ama kwa jina la Yesu aliye hai, toka ndani yako haraka. Let it come out, let it come out, let it come out, let it come out.
La Yesu aliye hai. Chia, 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 chia. Chia maisha yake. Kwa jina la Yesu, kila roho, kila pando lisilotoka kwa Baba libomoke leo kwa jina la Yesu. Funguliwe sasa. Funguliwe sasa. Funguliwe sasa. Toka kwa jina la Yesu. Kila roho, pepo wa BP. Out. Out. Haya BP, kifua kinachobana, toka kwa jina la Yesu. Toka. Hama kwa jina la Yesu. Toka ndani yake. Kila pando asilopanda Baba, ling'olewe sasa. Ling'olewe sasa. Out. Out. Ling'olewe sasa. Ng'oa, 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 ng'oa. Ng'oa, ng'oa mapando yote ya ibilisi. Kwa jina la Yesu aliye hai. Ufunguliwe sasa. Kila roho, kila roho, jini, jini mahaba, jini la kukataliwa, jini linalopoteza pesa, unapata pesa zinapotea, majini ya chuma ulete na kuapiza, toka, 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 toka. Mziki wetu chini kidogo. Kwa jina la Yesu. Haya majini, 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 majini. Mwachie maisha yake. Che, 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 che. Che, che, che. Achia maisha yake. Kwa jina la Yesu. Nang'oa, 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 nang'oa roho yote ambayo Baba hakupanda ndani yako, uwe salama tangu sasa. Funguliwe kwa jina la Yesu aliye hai. Funguliwe katika jina la Yesu aliye hai. Jina la Yesu. Pokea. Pokea. Pokea kufunguliwa katika jina la Yesu aliye hai. Kila pando ambalo Baba hakupanda ling'olewe kwa jina la Yesu aliye hai. Aliye hai. Toka. Nyanyue, usivunje miguu. Tunaelewana? Katika jina la Yesu. Kila pando, sema kila pando. Kila pando na kila roho isiyotoka kwa Mungu inayonisumbua, ewe roho, ninakuapiza, ondoka kwangu. Leo nakataa mapando hayo. Leo nakataa roho hiyo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Niwe huru sasa. Niwe huru sasa. Maana imeandikwa, kila pando ambalo Baba hakupanda litang'olewa, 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 litang'olewa. Kila roho, toka ndani yangu, toka ndani yangu, toka ndani yangu, toka ndani yangu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho ya mauti, toka. Out. Toka ndani yake. Toka ndani yake. Awe mzima, awe mzima kwa jina la Yesu.
Mnamuumiza hivyo, mnyanyue vizuri.
Come out, spirit ya mauti. Out. Out. Pepo wa mauti. Kila wadudu kwenye damu na ngozi. Toka. Yaliyosemwa kwa madokta hayawezekani. Sasa yanaenda kuwezekana. Funguka kwa jina la Yesu. Dakika mbili. Jina la Yesu aliye hai. Jina la Yesu aliye hai. Neema ya Bwana ikae juu yako. Neema ya Bwana ikae juu yako. Hata mtoto wako afunguliwe kule aliko. Kwa jina la Yesu. Neema ya Bwana ikae juu yako. Ewe roho ya mauti, toka ndani yake. Awe mzima kwa jina la Yesu. Awe mzima kwa jina la Yesu aliye hai. Kila roho ya adui, toka ndani yako kwa jina la Yesu aliye hai. Uwe salama sasa. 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 Your demons are coming out. Let them come out. Let them come out. Let them come out. Now. Pepo, jini, roho yote chafu, toka kwa jina la Yesu. Majini nimekuja usiku. Majini mahaba, toka ndani yake. Hama kwa jina la Yesu. Hama kwa jina la Yesu. Kila pando naling'oa lililopandwa ndani yako. Toka kwa jina la Yesu. Uwe salama. Jina la Yesu aliye hai. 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 Uwe salama sasa. Uwe salama. Funguliwa kwa jina la Yesu. Kila pando la adui, come out. Sema katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Walionifunga Jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu aliye hai. Pokea katika jina la Yesu aliye hai. Pokea katika jina la Yesu aliye hai. Pokea. Endelea, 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 endelea. Endelea. Hawa watu walibeba nyayo zako ziachiwe sasa. Musa. Pepo wa mauti. Lazarus. Lazarus. Out. Pita. Chia mume wake, chia watoto wake. Pita Jesus. Pita Jesus. Awe salama. Awe salama. Awe salama. Maumivu ya familia. Lete huyu. Thank you, Jesus. Maumivu ya kwenye familia. Pepo uliyeingilia ndoa yake. Na kuamuru kwa jina la Yesu. Roho ya uchungu na mauti. Pita mateso. Mateso, jina la mateso. Pita Jesus. Pita Jesus. Awe mzima tena sasa. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Pokea neema hii. Tangu sasa shetani asiguse. Amen kwa jina la Yesu. Pokea neema hii. Endelea, endelea, endelea. Sema katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu ninapanda mbegu ya Mungu ndani ya maisha yangu sasa. Napanda mbegu ya amani kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Amani ya Bwana ingia ndani yangu kwa jina la Yesu. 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 Nuru ya Yesu ingia ndani yangu. Ewe pepo, pita kwa jina la Yesu. Pita ndani yake. Jina la Yesu. Nyanyua jina la Yesu. Kila roho isiyotoka kwa Mungu na kuagiza, pita kwa jina la Yesu. Pita ndani yake. Out. Out. Pita ndani yake jina la Yesu. Nende kakuombee mbele katika jina la Yesu aliye hai. Funguliwe tangu sasa. Jina la Yesu. Out. Kutosa. Yesu kama. Peleke mbele. Jina la Yesu. Jina la Yesu aliye hai. Funguliwe kwa jina la Yesu. Endelea kukemea ndani ya moyo wako. Pokea neema hii. Jina la Yesu. Shetani, usikane yake. Pita ndani yake. Jina la Yesu. Uwe salama. Pokea jina la Yesu. Roho ya mauti, pepo kuchanganyikiwa. Pita jina la Yesu. Pita jina la Yesu. Chia familia yake. Sasa awe mzima. Awe mzima. Nuru ya Bwana imeingia. Sema napokea nuru ya Bwana. Sema napokea nuru ya Bwana. Sitakaa gizani. Mimi na familia yangu sitakaa gizani. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Giza linaondoka. Giza linaondoka. Giza la mateso. Giza la mateso. Giza la mateso. Sema giza linaondoka kwa jina la Yesu. Come on. Jesus. Out. Fire. Fire. Moto. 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 Jesus. Waliokuombea. Walioendelea kuombea. Pokea neema hii kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea neema hii kwa jina la Yesu aliye hai. Jina la Yesu, pokea. Iwe kwako tangu sasa, kizazi chako. Jina la Yesu. Kila roho ya adui isirudi tena ndani yako. Uwe salama kwa jina la Yesu. Uwe salama kwa jina la Yesu aliye hai. Shetani, meza kama meza kama meza kama out. Kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu aliye hai. Meza kwa Yes. Out. Kila pando la ibilisi, moto kwa jina la Yesu. Moto kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Moto wa Bwana, shuka ndani yako. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu aliye hai. Katika jina la Yesu. Sema leo ni siku ya ukombozi wangu. Kwa jina la Yesu. Leo ni siku ya kufunguliwa kwangu. Ninaenda kufunguliwa. Niliingia mgonjwa, Jina la Yesu aliye hai. Pokea katika jina la Yesu aliye hai. Neema ya Bwana ikae ndani yako. Pokea katika jina la Yesu aliye hai. Pokea katika jina la Yesu aliye hai. Pokea, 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 pokea. Pokea katika jina la Yesu aliye hai. Pokea katika jina la Yesu aliye hai. Katika jina la Yesu, neema ya Bwana ikae ndani yako. Kila kifungo Bwana akakupatia uzee mwema kwa jina la Yesu. Kila pango la ibilisi out. Pokea kwa jina la Yesu. Usiwepo na pango lolote la adui tangu sasa. Pokea katika jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu, neema ya Bwana. Pokea katika jina la Yesu. Pokea. Thank you, Jesus. Loose. Loose demons. Pepo wa namna zote. Toka Jesus. Toka ndani yake. Tia maisha yake. Weka jina la Yesu. Mwisho leo. Mwisho leo. Mwisho leo. Mwachie na nyumba yake. Mwachie na mtoto wake. Awe salama. Natamka uzima kwako. Natamka uzima na nuru kwako. Sasa katika jina la Yesu. Neema ya Bwana ikae juu yako. Neema ya Bwana ikae juu yako. Neema ya Bwana ikae juu yako. Sasa kupitia jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Neema ya Bwana ikae juu yako. Kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu aliye hai. Neema ya Bwana ikae juu yako. Kwa jina la Yesu aliye hai. Kila roho isiyo kwa Mungu ipite ndani yako. Funguliwe kwa jina la Yesu aliye hai. Tangu sasa pokea baraka hizi. Jina la Yesu aliye hai. Jina la Yesu. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Funguliwe sasa. Funguliwe. Jina la Yesu. Baraka za Bwana zikae ndani yako jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu aliye hai. Adui, pita ndani yake. Pita ndani yake. Out, out, out. Uwe salama sasa. Funguliwe katika jina la Yesu. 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 Shetani, pita ndani yake. Kama kwa jina la Yesu. Kama kwa jina la Yesu. Kama kwa jina la Yesu. Roho ya mateso, pita kwa jina la Yesu. Pita mateso. Pita kwenye nyumba yake. Kila pando lilopandwa kwenye nyumba yake, pita kwa jina la Yesu. Kila maisha yake. Funguliwe katika jina la Yesu. Neema ya Bwana ikae juu yako. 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 Katika jina la Yesu. Pokea neema hiyo. Pokea neema hiyo. Hiyo katika jina la Yesu. Kila roho ya adui, out. Out. Kila pando ambalo hajapanda Baba, na ling'oa kwa jina la Yesu. Ng'oka. Ng'oka kwa jina la Yesu. Ng'oka kwa jina la Yesu. Tangu sasa uwe salama. Upokee. Pokea katika jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu aliye hai. Pokea katika jina la Yesu. Free, come out. Out. Pokea katika jina la Yesu aliye hai. Adui asifanye chochote ndani yako. Kila roho ya magonjwa, toka ndani yako. Jina la Yesu. Toka kila pando la kipofu. Toka katika jina la Yesu. Toka katika jina la Yesu. Toka katika jina la Yesu. Pokea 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 katika jina la Yesu. Jina la Yesu. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Kila pando la magonjwa, pita ndani yake. Thank you, Jesus. Neema ya Bwana ikae juu yako. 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 Kwa jina la Yesu. Pokea tangu sasa. Neema ya Bwana ikae juu yako. Katika jina la Yesu aliye hai. Neema ya Bwana ikae juu yako. Neema ya Bwana ikae juu yako. Kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea. Pokea. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu. Pokea neema ya Bwana ikae juu yako. Neema ya Bwana ikae juu yako. Neema ya Bwana ikae juu yako. Pokea katika jina la Yesu aliye hai. Out, out. Let it come out. Pokea katika jina la Yesu aliye hai. Pokea neema hii. Katika jina la Yesu aliye hai. Katika jina la Yesu aliye hai. Neno la Bwana ni mbegu iliyo hai. Sikiliza. Wale Wa mwili uje hapa, maana kwa naomba maombi ya pamoja. Mwili unasumbua, kuja hapa haraka. Haraka. Mwili unasumbua. Mwili unasumbua. Mwili unasumbua, njoo hapa. Fire. Fire. Ayambarabashikaramasundori bokiribi. Lindarabasakambarabakuriboshikarabakuri. Rakaporobosikiribikataramasandoriya. Yindarabasakarabasikoroboboboboboshi. Moroboshandoria. Orabasambarabakuriboshindiribikarabasi. Panda hapo. Nyanyua mikono yako mbele juu. Juu kabisa. Sema Bwana Yesu, ninakataa kuishi na maagano ya uchawi ndani yangu.
Kuishi na maagano ya uchawi ndani yangu.
Kuna watu wameniwekea vitu bila mimi kujua, vinanitumikisha.
Kuna watu wananiwekea bila mimi kujua, vinanitumikisha.
Ondoka ndani yangu.
Ondoka ndani yangu.
Manunguniko, kukata tamaa, ondoka ndani yangu.
Manunguniko, kukata tamaa, Ondoka ndani yangu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kila vitu vinavyotembea ndani yangu, toweka.
Kila vitu vinavyotembea ndani yangu, Toweka.
Sasa. Hao sijawaambia wanyoshe, huyu hapa mbele. Hao wengine shika kama mikono, bado naomba na mmoja. Pepo wa maagano unatembea, umeingizwa huko kama uchawi, alafu umejigeuza kama ugonjwa, umempa uchungu mama Ushwa. Maagano yaliyofanyika kule ndani kijijini. Pepo unanisikia? Rudi kule nyuma uangalie ulichokifanya. Agano hilo nalivunja kwa jina la Yesu. Toka, toka, toka. Na kuchimbua huko, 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 na kuchimbua kwenye ile fundo, kwenye vile vibuyu, kwenye maagano ya familia kati yako na yule kaka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haya, toka, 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 toka. Toka ndani yake. Hama kwa jina la Yesu. Out. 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 Toka kwa jina la Yesu. Kuzimu. Mbegu inaingia moto, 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 mwili mzima. Moto, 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 moto. Atoka, toka, toka, toka. Toka. Yale maagano ya uchawi, uchawi. Uchawi wote hautakaa hapa madhabahuni. Uchawi, vitu vinavyotembea, wewe jini unayetembea mgongoni, unatembea kwenye ubavu. Haya, na kwa toweka, achia ubavu wake. Achia, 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 achia. Unakuja usiku. Toweka jina Yesu. Aliha. Toweka jina Yesu. Toweka. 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 Toweka, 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 toweka. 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 Toweka jina Yesu. Mtu huyo yuko na maagano fulani. Wale wanaweza kukemea pepo la maagano ya uchawi. Toka jina Yesu. Loose come out. Out. Moja chini. Out. Out. Nataka watu wanaojua kukemea pepo la maagano ya uchawi, ambao wana hasira na uchawi. Weka mikono vizuri juu yake. Sio wanaoombea, wanaojua kukemea, kuvunja. Wagonjwa mko mbele hapa. Nyosha mikono yako mbele juu. Sema, Bwana Yesu, ni saa yangu ya kupokea uponyaji. Ni saa yangu ya kufunguliwa. Ni saa yangu ya kuacha mateso ambayo imekuwa ikinitesa kwa muda mrefu. Mengine hayasikii dawa, sasa leo yatasikia neno la Mungu. Sababu neno la Mungu ni mbegu, mbegu iliyo hai inaenda kufanya kazi ndani yangu kwa jina la Yesu. Sikiliza, kama unaumwa mwili mzima, weka mikono kifuani. Kama ni kichwa, weka kwenye kichwa. Kama tumbo, weka tumboni. Kama kuna sehemu ambayo huwezi kujishika, weka tumboni. Mimi nitakuomba sasa.
Ninatamka uzima na watu hao wawe wazima. Ninatamka uweza wa mbegu ya neno la Mungu iletayo uzima. Pepo wa magonjwa, jini, matata, suriani, pepo Maimuna kwenye tumbo, pepo minyamkela, vitu vinavyotembea na kuwapiza, kipanda uso, kuchanganyikiwa, polio, toka sasa, toka kwenye mwili huo. Kichwa kinachogonga kipanda uso, pepo kwenye kipanda uso, jini uliyekalia kichwa hicho, kichwa hicho kinagonga, kina masaa kinachogonga. Haya, funga kwenye kichwa hicho, toka haraka. Moto, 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 moto kwa jina la Yesu. Moto, kansa, TB, ukimwi, toka kwa jina la Yesu aliye hai. Toka. Unasubiri nini sasa? Toka. Out. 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 Jina Yesu, toka. Toka. Wewe jini kwenye macho, kichwa, toka. Haya, aga, aga, aga haraka. Aga haraka. Aga haraka. Toka jina Yesu. Mwinue mweke hapo juu, wale wahudumu, mwinue mweke hapo juu, hapo watakuombea. Jina Yesu. Weka hapo juu. Katika jina la Yesu. Pepo, toka kwenye mwili huu, awe mzima tangu sasa. Kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea uzima, jina la Yesu. Mateso kwa mtoto huyu, toka kwa jina la Yesu. Awe mzima kwa jina la Yesu. Asante kwa mama huyu. Jina la Yesu aliye hai. Pepo, mateso, meno, fizi, toka kwa jina la Yesu. Toka, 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 toka. Kuparalyze, meno yanayogonga, ganzi za ajabu. Out! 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 Toka maumivu yanayokuja usiku na mchana. Toka kwa jina la Yesu, awe mzima tangu sasa. Pokea uzima. Kila pando la ibilisi, toka mwili mzima, mifupa na damu, na kuapiza kwa jina la Yesu. Pokea uzima katika jina la Yesu aliye hai. Kila mateso, toka out. Toka kwenye tumbo lake. Toka chini. Maimuna, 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 una masikio? Una masikio? Achia, achia, achia mayai yake. Achia, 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 achia Maimuna. Maimuna. Wewe umerogolezewa. Umerogolezewa. Unataka kumuua kule kijijini. Umweke wapi wewe? Sasa na kusema kwa moto, natupa moto kwenye miguu, moto kwenye tumbo, moto mwili mzima. Fire! Out! Mwisho. Mwisho, rudi kwa aliyekutuma. Rudi kwa wale watu kawapige. Rudi kwa wale watu kawapige. Na kwa Mungu rudi kule. Na kwa Mungu rudi kwa aliyekutuma. Na kwa Mungu rudi kwa aliyekutuma. Na kwa Mungu rudi kwa aliyekutuma. Rudi kwa aliyekutuma. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Rudi kwao. Mateso. Toka. Chia nafsi yake. Mwisho. Jina la Yesu. Thank you Jesus. Jina la Yesu. Gonjwa. Come out. Out. Toka ndani yake. Toka, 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 toka. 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 Toka jina la Yesu. Toka jina la Yesu. Gonjwa wote. Pepo, jini, mahaba. Wewe unayekuja kwa ndoto chafu. Toka jina la Yesu. Toka jina la Yesu. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Fungua kinywa chako utoke. Fungua kinywa chako. Fungua kinywa chako kwa jina la Yesu. Fungua kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Moto. Usirudi tena ndani ya mwili wako. Thank you Jesus. Jina la Yesu. Toka ugonjwa, chia tumbo lake. Awe mzima tangu sasa. Kwa jina la Yesu. Toka ugonjwa, pando la Jina la Yesu aliye hai. Uwe mzima kwa jina la Yesu. Uwe mzima. Chia. Toka pepo, vidonda vya tumbo, mfumo wa tumbo lake, jini, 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 sumu za mauti, toka kwenye tumbo hili, toka haraka, toka, chia mahali yake, toka Jesus, toka jina Yesu, uwe mzima, jina Yesu, uwe mzima kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Mauti, toka jina Yesu, toka roho ya mauti, pokea uzima katika jina la Yesu Kristo aliye hai, aliye hai, aliye hai, aliye hai. Uwe mzima tangu sasa, tangu sasa napotamka tasa, wewe roho ya kafara, mapepo ya kafara, toweka, manuizo yote yasikae ndani yako sasa. Jina la Yesu, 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 jina la Yesu. Mwisho. Amen. Sogea. Thank you Jesus. Katika jina la Yesu, kila pando la ibilisi, you demons, pepo vyote uliweka humo na ving'oa sasa kwa jina la Yesu. Ng'oa kila pando baya, toka. Alikuja mgonjwa atoke kwa mzima kwa moto wa Roho Mtakatifu na kuagiza, toka ndani yake, kama kwa jina la Yesu aliye hai, toka kwa jina la Yesu. Iwe mwisho sasa. Kea kwa jina la Yesu, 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 kea kwa jina la Yesu. Thank you Jesus. Amen. Kea katika jina la Yesu, uwe mzima tangu sasa. Kwa jina la Yesu na kuamuru mkuu uvimbe, toka kwa jina la Yesu. Mtoto huyu awe mzima, pokea uzima tangu sasa. Jina la Yesu, mtoto huyu awe mzima, pokea uzima kwa jina la Yesu. Mwili wote upokee uzima kwa jina la Yesu. Toka ndani yake, uwe mzima katika jina la Yesu aliye hai. Mwili wote ninafunga na kukemea pepo wa BP, toka ndani yake, ikae sawa sawa. Jina la Yesu, toka pepo chafu, chia tumbo lake, awe mzima tangu sasa kupitia jina la Yesu. Naomba jina la Yesu, toka, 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 toka. Jina la Yesu, uwe mzima tangu sasa. Kila BP toka kwa jina la Yesu, sukari ihame katika jina la Yesu, uwe mzima. Mateso toweka kwenye mwili mzima, chafua ewe jini, mauti inayepingana na huduma yake, inayepingana na huduma, najua unapingana na huduma yake. Haya, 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 mepandwa kupingana na huduma yake. Pepo pinzani, pepo unayekataza siombe, pepo unayekataza siimbe, out! Out! Toka! Wewe usikii dawa, utasikia neno la Mungu ni moto. Haya, toka haraka haraka, na kuchoma kwa moto, na kuchoma kwa moto, na kuchoma kwa moto, na kuchoma kwa moto, na kuchoma kwa moto. Haya, teketea, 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 teketea kwa jina la Yesu. Chia mama huyu na huduma yake, chia huduma yake. Chia, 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 achia, Achia uliposhika. Achia uliposhika. Achia uliposhika. Achia uliposhika. Achia. Hausikii dawa, utasikia neno la Mungu. Awe mzima sasa. Jina la Yesu. Kila ugonjwa wa adui na kuamuru katika jina la Yesu. Toka ndani yake. Hama kwa jina la Yesu. Imeandikwa kupigwa kwake Yesu awe mzima tangu sasa kwa jina la Yesu. Pokea. Pokea mateso. Toka ndani yake. Achia mwili wake. Achia mwili wake. Toka, achia mwili wake. Toka, achia mwili wake. Maumivu, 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 maumivu ya ibilisi, maumivu ya ibilisi, maumivu ya ibilisi. Mwili huu sasa ninaukomboa kuwa hekalu la Roho Mtakatifu. Shetani, utachezea mwili huu, utachezea mwili huu, utachezea mwili huu, utachezea mwili huu. Toka! Umechezea vya kutosha. Sasa mwisho. Awe mzima, aishi salama, alale salama. Mauti iliyopangwa kupitia mama yule ninaikemea kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu ninamrudisha nyuma mama yule. Thank you, Jesus. Uwe mzima. Uwe mzima tangu sasa. Uwe mzima tangu sasa. Kwa jina la Yesu. Asante Yesu. Weka roho mauti. Toka uvimbe. Achia mwili wake. Achia. Achia miguu yake. Awe mzima tangu sasa. Amen. Jina la Yesu. Mtoto huyu namkabidhi chini ya mkono wako Yesu. Ponye mwili na roho tangu sasa. Asante kwa ajili ya mama yake. Kwa kupigwa kwako Yesu awe mzima. Jina la Yesu. Pepo, toka ndani yake. Hama roho ya ugonjwa. Hama kwa jina la Yesu. Toka jina mwisho. Kila teso, toka kwenye tumbo lake. Choka. Choka. Awe mzima sasa. Jina la Yesu. Katika jina la Yesu pokea neema hii ya uzima. Uliwe kwa jina la Yesu. Uwe mzima tangu sasa. Amen. Kila teso kwa mtoto huyu litoke katika jina la Yesu. Ninazifunga roho zote za mauti kwa jina la Yesu. Pepo uliyekaa kwenye lenzi za macho umeng'ang'ania na kuamuru, toka kwa jina la Yesu, achia mishipa yake awe mzima kwa jina la Yesu. Out! Pokea katika jina la Yesu. Funguliwe sasa kwa jina la Yesu, uwe mzima. Funguliwe kutoka shida yako, mashaka, hofu, toka! Toka kwa jina la Yesu. Kila woga, toka! Toka! Toka ndani yake! Toka ndani yake! Toka ndani yake! Jina la Yesu. Toka ndani yake! Jina la Yesu. Homa, roho ya mauti, na kuamuru kwa jina la Yesu. Mkono wa Bwana ushuke juu yako. Funguka kwa jina la Yesu. Awe mzima sasa. Out! Out! Sikae tena. Loose. Usikae ndani yake. Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, pepo wa mauti, bakteria, virus, fungus, magonjwa yote, TB, ukimwi, kansa, toka ndani yake. Awe mzima tangu sasa. Kwa jina la Yesu. Funguliwe na kila roho ya mauti nina.
Jina la Yesu. Pokea uzima tangu sasa. Amen.